Evans.
And I'm Jesse Rogers. Welcome to KTN Prime. Let's get you informed. To our top story tonight, where tension is high in Baragoi area, Samburu County, after a deadly bandit attack left 5 people dead and 5 others injured following tense clashes between two rival communities.
This as residents call for urgent government intervention to restore security to save lives.
Our reporter Finnick Oluoch kickstarts our broadcast tonight.
Violence has once again erupted in Kilepoi area, Samburu North, as clashes between rival communities intensify. The fighting has claimed 5 lives, with 5 others sustaining injuries.
Tulipokea majeruhi wawili jana kufuatia ile vita ambayo ilikuwa pande ile ya Samburu North, na kwa jumla watatu wako huko Baragoi, lakini wote wanaendelea vizuri.
3 of the injured are receiving treatment at Baragoi Health Center, while 2 others are admitted at Samburu County Referral Hospital, as one victim succumbed to injuries while being transported for treatment.
Kulikuwa na mmoja ambaye wakati anasafirishwa Maralal alipata kuaga. So kwa jumla ni walikuwa sita, watatu wako Baragoi, wawili wako hapa County Referral Hospital na mmoja aliaga njiani.
According to residents, the situation is worsening with attacks and fatalities rising sharply in recent days.
Watu wanauana hapa juu ya ujinga. Ng'ombe unasikia imeenda, hadi madereva wanauawa kama juzi vile Baragoi walifanyika. Kitu muhimu tu tungependa kuambia serikali ya Rais Ruto atuangalie. Kitu wa pili ni Mungu tu peke yake ndo atatusaidia kwa hii vita.
In the chaos, several livestock was stolen, but police have so far recovered 126 animals, with residents now urging the government to take swift action and contain the violence.
Kwa naomba tu yani serikali waingilie kati, sababu hii mambo imetuchocha sana mafukara, sababu kila mara mtu anauawa, ng'ombe zinaenda. Sasa hii mambo imekuwa imetuchocha sana, hata kama kuna uwezo tu hizi vitu yenye zinatumika kuiba hizi mali sinyang'anywa watu, tubaki vile tulikuwa tu kitambo, sababu hii bunduki imetusumbua sana.
The killings have triggered further unrest at Baragoi town, where angry youth staged protest against the runaway insecurity, disrupting transport services.
Tunasikitika sana kuhusu hii vita ambayo inaendelea, kwa sababu ndugu zetu wanauliwa, ng'ombe zetu zinachukuliwa, na sisi kama Wasamburu tunategemea sana hiyo wanyama wetu kuwasomesha pia wanafunzi wetu, na pia kwa maslahi zingine kama ya kushughulikia nyumbani.
Baragoi, which had enjoyed relative calm for over 3 years, is no stranger to violence, having gained popularity after the 2012 massacre of 44 police officers. The ongoing conflict between the two communities is fueled by disputes over grazing land, water sources, and cattle rustling. Finnick Oluoch, KTN.
May their souls rest in eternal peace.